Nini kinaendelea? Ni kweli Luka na mkewe wameachana ama ni kweli?
Kwani wakati naanza mahusiano kwani nilikuwa nategemea mwanamke au nilikuwa na post kwa ajili ya mwanamke? So kama mnataka masuala ya mahusiano ni upumbavu hali ya juu bwana, umeelewa? Wale ni familia yangu. Basi kuna watu walikuwa wanataka, wanatamani hiyo kitu na walikuwa wanachochea sana hiyo kitu. Lakini mimi ni na akili zangu, mstaarabu, naelewa na najua fadhila, najua heshima, umeelewa? Mimi nimelelewa kwenye maadili. So mimi siwezi nikakaa nika disrespect mtu, nakaa kimya, navumilia, atakayeongea ongee. Unaona mwisho wa siku wapi? Simeisha.
Umesema kuna mastaa walikuwa wanatamani kumwona Lukamba atoke, na maana kulikuwa kuna watu wanapiga unafiki chini kwa chini, Lukamba ndo atoke kabisa moja kwa moja aonekane snitch.
Wewe unawajua. Sio ndio walikuwa na kazi mitandaoni ya kuongea shit za ovyo ovyo. Unaona kabisa sasa nimekuja na natamba naenda kule nao wasalimia ili wajijue vizuri kama wewe waume vizuri.
Okay, sawa. Maana kuna watu wanasema pengine Lukamba atampochia Baba Levo kwa sababu kuna kauli Baba Levo akawa anaongea kwamba Lukamba katimuliwa tena na nini kama hajaondoka kiuzuri hivi. So tunaenda kumpa gwara mwanetu Baba Levo nini mwana shout out nini.
Baba Levo ni mtu wa Kigoma mwenzangu. So nafikiri alikuwa anaongea kwa sababu labda alikuwa hana hela siku hiyo, labda akawa anaona angeongea kidogo, si unajua. Baba Levo mwanangu. So mimi naheshimu alipofika, na yeye pia atambue kwamba kipindi anakuja kwa Shilole pale alikuwa ananikuta mimi pale, au si? Lakini alikuwa anaomba kukutana na Diamond nini, na sisi tulikuwa tunamfanyia connection. So akumbuke tu hilo, ukishakumbuka hilo ujue namna gani. Alafu mimi ni mwanaume napambana, unaelewa? Mimi napambana, huwezi jua, you never know, miaka miwili baadaye mimi nitakuwa ni nani. Pia naweza nikakuajiri tena vile vile. Unajua, unaelewa? Mimi sasa hivi ni boss, unajua, na Passionate na Magic Media nafanya nini, mambo kibao.
Mimi last time nilipiga story nayo ukasema kwamba sasa hivi wewe hauna ubaguzi na msanii yoyote, kwamba Harmonize ni mwanao, ikitokea kwenye swala la kufanya biashara mtafanya biashara, Ali Kiba pia kadhalika. Lakini hapa kati kwenye hizi siku mitatu watu wanajaribu kuleta, wewe ni kwa msanii, kwa inabidi kuuliza maswali pia ya usanii kama mwanamuziki ambaye unatunga vizuri, dance kikuko, my favorite song kutoka kwako. Watu wanajaribu kushindanisha kwamba Mbosso bana na Harmonize wanataka kushindana. Hii imekaaje kwa kibiashara kama mwanamuziki? Unaona ni sawa wasanii wawili kutoa ngoma wote na ukubwa wao kutengeneza ndani ya siku moja?
Mimi nafikiri kama mmoja wapo atakuwa anataka kushindana na mtu atapotea. Kwa sababu mimi nafikiri Mbosso Wasafi bana Wasafi wanajua strategy za muziki, umeelewa? Ni tofauti na watu wengine. So hata kama anataka kushindana hawezi kushindana bro. Wewe hata uje na album yako ujifanyeje, sio unajifanyeje fanyeje, yani hamna, yani unaelewa? Watu wanajua strategy za muziki ilivyo, ulipo yani wanafuata strategy.
So inawezekana katika hizi EP na album kuna mmoja wapo lazima atapigwa za uso.
Ipi kali, ipi kali. Ipi kali.
So ina maana kuna mmoja hapa ameingia mtumbo wa Vibwengo.
Kama nilivyokuwa nataka mimi kuzindua hapo nikaona nitulie pembeni, mwache Mbosso ajiendee na EP yake nimalize nifanye mambo yangu. Mtungo vibwengo lazima.
Bana, hivi ile Romy Johnson ulikuwa unamtania ama ilikuwa ni serious kwamba amesimamisha Wasafi?
Wewe mwana wapi?
Hapa pia tujamuona, pengine labda iko njiani.
Chama la wana hilo.
Kwamba tayari kwamba Romy out, hayuko ndani ya mjengo Romy.
Nimechoma. La, ashachomoka. Yuko Dubai, yuko Dubai anafanya zake show. Yaani yupo bwana, useme.
Yupo.
Wewe umemuona?
Sijamuona lakini anasema yupo, tangulia mwenye kampuni akatimuliwa.
Hivyo. Ana kampuni. Ndio alikwambia ana kampuni.
Yes, vice president bana.
Wa wapi?
WCB Wasafi.
Kumbe. Kumbe. So tena DJ wa Diamond.
Lakini pia kwenye bio yake pale kaandika vice president Wasafi.
DJ wa Diamond.
Yeye pia. Sibishani na maboya.
Niko kwa Mbosso pale nimetulia.
Tumalizie basi sibishani na maboya.
Kabisa. Bana, acha tuende ndani kidogo.
Wale kuna swali au
Sasa mimi natamani kufahamu hiki hapa, maana watu unajua wanazungumza sana kuhusiana na wewe na mkeo. Kila mtu anaongea la kwake, wengine wanasema hiki, wengine wanaongea hiki. Namzungumzia Cecy, hatujamuona na kipindi kirefu sana Luka hajaposti picha za mkewe wala Cecy hajaposti picha zake. Na kwa namna moja au nyingine, nakumbuka kwa mara ya mwisho nilivyoingia kwenye peji ya Cecy nilikuta kuna baadhi ya picha zimefutwa. Na nini kinaendelea? Ni kweli Luka na mkewe wameachana ama ni kweli?
Kwani wakati naanza mahusiano kwani nilikuwa nategemea mwanamke au nilikuwa na post kwa ajili ya mwanamke? So kama mnataka masuala ya mahusiano kamuulizeni yeye, mimi sina habari.
Na waambie wale ambao walisema Luka anamtegemea Cecy kwenye hela na nini, waambie.
Bro, mimi na maisha yangu na hela zangu na kila kitu. So mimi siishi kwa ajili ya kumtegemea mwanamke. Hiyo kwanza lazima wafute, umeelewa?
Wafute.
Na ndio maana kuna baadhi ya watu walikuwa wanaona kama bora Watongoze mwanamke wanahisi kama tumtongoze tumkomeshe. Bro, mimi sitegemei mwanamke kwenye maisha yangu. Leo lazima uelewe kwa kitu, umeelewa?
Waambie.
Mimi napambana au mimi ni fighter ujue. Na talent na nini na kila kitu. So yani hizo habari za kusema nategemea mwanamke hamna. Yule still atabaki mwanamke na so atabaki mwanamke wangu. Yeah, iko hivyo.
Kwani kuna ubaya?
Ikitokea sasa labda una mama mtoto ambaye ni mkeo wa kwanza, naweza kusema nafasi anarudi yetu
Ikitokea nini? No comments.
Kwani kuna ubaya?
Kufanya nini?
Lukamba kumiliki milioni 500, kumiliki watu wawili, kurudisha majeshi, kuna ubaya?
Kiwili si kiwili sitaki.
Kurudisha majeshi kwa
No.
Kwani kuna ubaya?
No.
wanasema wazazi hawachani.
Kwako wewe, kwangu mimi wanaachana. Kwangu mimi wanaachana.
Bwana Lukamba.
Amna, watabaki wazazi, tutauana ndugu yangu, unaweza?
Lukamba.
Anasemaje meneja mseto? Utauana, utakuja ufe.
Bwana Lukamba na majeshi wawili kumbe.
Meneja wa serikali.
Alman.
Almanj. Tuambie kwa kifupi kuhusiana na wimbo.
Mwanzoni nilikugusia Tambwe na niliwagusia familia yangu iliyojumuika na mimi muda huu hapa kwamba idea ilikuwa ni kutafuta kitu cha tofauti kidogo.
Ndio. Yeah.
Watu wanapenda nikiimba miziki ya maadhi yenye Arabic melodies za Arabic, maneno mazuri, lakini nikaona this time tujaribu kumpata mtu ambaye atatuongezea uzito. Kwa hiyo nikawasiliana na Mohamed Almanji. Napenda kutoa shukrani zangu za dhati sana kwenye kufanikisha hili. Kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Saif.
Yeah.
Saif yuko Muscat Oman, alinisaidia sana, lakini pia nisiwe mchoyo wa fadhila, na rafiki yangu mwingine anaitwa Chui Chui. Chui Chui pia alikuwa katikati kwenye kufanikisha kolabo hii.
Nice one.
Nawashukuru sana rafiki zangu, Mungu awabariki sana. Japokuwa kulikuwa na kimbembe kwenye kuelewana kati yangu mimi na Muhammad.
Lugha sasa.
Muhammad anaongea Kiarabu, mimi naongea na Kiswahili na Kiingereza chenye uongo.
Yeah.
Kwa hiyo kulikuwa na kasheshe. Kwa hiyo uwepo wa Saif ulisaidia kwa kiasi kikubwa sana kufanikisha kolabo hii. Maana kuna muda tulikuwa tunaongea kwa video call, lakini ilikuwa inanilazimu nizungumze mimi, Saif asikilize, alafu atafsiri. Ila nashukuru Mungu kila kitu kimeenda poa na nimeona mwitikio mzuri, inaweza kaja kuwa moja ya nyimbo kubwa sana ya kupendwa.
Most definitely.
Asante sana.
So na unaweza tena ukaenda kuchill, tutakuita tena pale ambapo tutakuja kuintroduce wimbo mwingine. So far tuna ngoma tatu, like tulianza na huyu hapa, tukaenda kwenye Pole, na sasa hivi tumetoka katika hii hapa Assalam Alaikum, na bado ile countdown au ile reveal introduction ya ngoma ambazo zipo kwenye EP inaendelea.
Pole. Assalamu alaikum. Oh yeah.
Bado tuko na ma celebrities kibao hapa ndani, tuko na mastar kibao, wale public figures, celebrities, most influential powerful figures zote zipo ndani na kila mtu atapata nafasi ya kuisikiliza Fun EP by Mbosso Khan. Free drinks zipo pale, pia kuna barbecue, kuna snacks, kuna bites, kuna cocktail, kuna mocktail, hata zile soft drink.